E bwana, klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mchezaji kiungo mkabaji kutoka ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, na huyu si mwingine ni Azizi Andambwile ambaye amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa inasema Yanga wamefanikiwa kuinasa saini ya kiungo huyo mkabaji Azizi Andambwile akitokea ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Bwana, tetesi za Azizi Andambwile kutoa ndani ya klabu ya Yanga zilizungumzwa sana, lakini moja kati ya sababu ambayo inazungumzwa ya Yanga kuweza kuinasa saini ya Azizi Andambwile ni baada ya kuikosa saini ya mchezaji Yusuf Kagoma ambaye hivi majuzi alijiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa za Yusuf Kagoma kujiunga ndani ya klabu ya Yanga zilianza kuzungumzwa kabla hata ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yote yakawa yako sawa, lakini baadaye Simba wakaingilia dili na kuweza kuinasa saini ya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo Yanga wakapindua meza na wakaangalia ni kwa namna gani pengine wanaweza wakasawazisha mambo, ndipo ambapo walipoamua kumgeukia Azizi Andambwile na sasa wamekamilisha usajili wake na tayari amejiunga ndani ya klabu ya Yanga. Na unaambiwa hawa wote Azizi Andambwile pamoja na Yusuf Kagoma walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba na Yanga wameshiriki kwa pamoja kuweza kuibomoa klabu ya Singida Fountain Gate kwa kuweza kuchukua viungo wao wakabaji ambao walikuwa wanaanza ile first 11 ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo taarifa iko hivyo baada ya Yanga kuweza kukamilisha usajili wa Azizi Andambwile. Unaambiwa ni chuma, unaambiwa Azizi Andambwile anakwenda kulisaidia eneo la kiungo ambalo pale katikati tumeona yupo Khalid Aucho pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao ndio wanaongoza ile eneo la kiungo. Kwa Azizi Andambwile anakwenda kuungana na wakongwe hao. Andambwile ni kiungo mkabaji na anakwenda kuongeza nguvu eneo hilo ambalo linachezwa na Khalid Aucho pamoja na Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo baada ya usajili wa Azizi Andambwile, Yanga wanakamilisha idadi ya wachezaji watano mpaka sasa kwenye dirisha kubwa la usajili. Alianza Clatous Chota Chama, baadaye tukaona mchezaji Prince Dube, baada ya hapo Chadrack Boka, baada ya hapo tukaona Abubakar Home na sasa amefuata Azizi Andambwile kutoka ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Kwa wale ambao hawamfahamu Azizi Andambwile, ameshawahi pia kuhudumu ndani ya klabu ya Tanzania Prisons, miongoni mwa viungo wakabaji bora kabisa wazawa kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasema Yanga wamelamba dume kwa wale ambao pengine hawamfahamu Azizi Andambwile, lakini kwa wale ambao wanafahamu kazi ya Azizi Andambwile hatofautiani sana na Yusuf Kagoma ambaye ametimkia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwenye dirisha hili la usajili, na mpaka sasa tayari Yanga wameshaingia kambini pale Avic Town. Tumeshashuhudia baadhi ya wachezaji wapya ambao wameshakwisha kuripoti. Chadrack Boka yuko pale tayari ameshaungana na wenzake. Abubakar Homen goalkeeper ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Singida Black Stars maarufu kama IF, lakini pia bado Chama hajaripoti na taarifa za Chama kuwasili ndani ya kambi ya timu ya Yanga bado hazijatolewa, licha ya kuwa taarifa zinasema kwamba muda wowote ataripoti kuungana na wenzao kabla ya kuondoka kuelekea South Africa ambapo watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki, mchezo ambao umeandaliwa na Kaizer Chiefs ambapo utachezwa tarehe 28. Kwa hiyo wakati timu inasafiri kutoka Dar kwenda South Africa, pengine tutashuhudia wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga ambao wataungana na klabu hiyo. Lakini baada ya Azizi Andambwile, taarifa zinazungumza kwamba huenda Jean Baleke akafuata kutokana na taarifa kuzungumza kwamba tayari Yanga wameshakwisha kumaliza kila kitu na Jean Baleke na tayari utambulisho umeshakwisha kufanyika, bado tu kuachia kwenye vyombo vyao official ili mashabiki na wapenda soka waweze kuona utambulisho wa Jean Baleke. Hizo ni taarifa ambazo pia tuko nazo baada ya utambulisho wa Azizi Andambwile kutoa ndani ya klabu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja. Nimeona comment huku kwamba kwa nini Azizi Andambwile amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Bwana, tumeona Clatous Chota Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine. Kwa hiyo Azizi Andambwile pia huenda akawa amesaini mkataba huo, lakini ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine kama Yanga wataridhishwa na kiwango ambacho atakuwa nacho. Kwa hiyo iko hivyo kwa wale ambao wanauliza kwa nini Azizi Andambwile licha ya udogo wake lakini amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kutoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya kukamilisha usajili wa Azizi Andambwile. Bado taarifa za Stephane Aziz Ki zimepamba moto.
Baada ya rais wa klabu hiyo kuweza kuthibitisha kwamba Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo bado ni moto. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yanga wanajaribu kusajili wachezaji kwenye lile eneo la kiungo, pengine huenda Stephane Aziz Ki atakapoondoka apatikane mbadala mwingine. Kwa hiyo huenda pia Aziz Andabwile akawa amesajiliwa kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea kutokana na Azizi Stefano kutokusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia tumeona taarifa zikizungumza kwamba Stephane Aziz Ki huenda akatimkia ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs kama sio Mamelodi Sundowns, lakini Al Ahly pia wameshaweka dau la kumhitaji Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ndani ya klabu ya Yanga baada ya taarifa hiyo ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo huenda pia usajili huu wa Azizi Andabwile pengine ukawa unaonyesha kitu ama ukawapunguza pengine machungu mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wameshtushwa na taarifa hiyo ya Stephane Aziz Ki kutokusaini mpaka sasa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kwa mujibu wa injinia anasema ni asilimia 40 mpaka 60 huenda dili la Stephane Aziz Ki kusalia ndani ya klabu ya Yanga likafanikiwa. Kwa hiyo habari nyingine njema pia kwamba huenda Stephane Aziz Ki akasalia na akaondoka pengine baada ya huu msimu kumalizika. Kwa hiyo kubwa zaidi tuendelee kusubiri, tutapata kufahamu mbivu na mbichi. Tunafahamu dirisha la usajili litafungwa tarehe 15, bado kama wiki moja hivi dirisha liweze kufungwa, lakini mpaka sasa bado Yanga hawajamaliza usajili kutokana na baadhi ya tetesi ambazo zimeendelea kuwahusisha na baadhi ya wachezaji. Kina Jonathan Sowah amezungumzwa sana na baadhi ya wachezaji wengi wamezungumzwa sana, lakini mpaka sasa kwenye zile tetesi ambazo tumeweza kuziripoti ni kama tuna asilimia kama 80 zimefanikiwa. Kwa Chama tetesi tulizungumza tayari, lakini pia kwa Prince Dube tetesi tulizungumza, ameshamaliza kila kitu na yuko ndani ya klabu ya Yanga. Chadrack Boka tulizungumza kabisa mwanzo, tayari ameshakwisha kusaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo huenda pia hizi tetesi ambazo bado zimesalia za kina Jean Baleke na wachezaji wengine huenda zikakamilika kutokana na hiki ambacho kinaendelea baada ya Yanga kuweza kukamilisha usajili wa Azizi Andabwile. Unaweza ukashusha pia komenti yako kuhusiana na usajili huu, pengine unadhani ni usajili wa namna gani ndani ya klabu ya Yanga? Yanga walikuwa wanahitaji pengine kiungo kama Azizi Andabwile kwenye lile eneo la katikati, licha ya kuwa na Khalid Aucho pamoja na Jonas Gerard Mkude. Pengine unadhani umri wa Khalid Aucho pamoja na Jonas Gerard Mkude ndio wanaofanya Yanga kuweza kusajili viungo kama Azizi Andabwile ambao bado umri wao ni mdogo. Unaweza ukashusha komenti yako hapo kuhusiana na hiki ambacho Yanga wamekifanya baada ya kukamilisha usajili wa Azizi Andabwile kutoka ndani ya klabu.